Kipindi hiki cha Mtume tujitahidi kumsoma Mtume, mwenendo wake, tabia zake, alivyokaa na watu, alivyozungumza na watu. Itakuwa kwa kweli ndiyo maulidi kubwa na ndiyo itakuwa faida na itakuwa vile vile tumemsherehekea Mtume maulidi kwa hali ya juu. Sisi hapa Kigogo, Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, kama nilivyosema, mwezi 17 yatakuwa ni maulidi ya kutisha, ni maulidi makubwa mazito ya kupigiwa mfano. Kwa nini mazito na makubwa? Kwa sababu malengo makubwa ni kutaka kukusanyika sisi mashia na ndugu zetu Ahlu Sunna na kuzidi kuliboresha jambo la umoja wetu, na kwamba Mtume yeye pekee ndiye anayeweza kutukusanya sisi mashia na masuni. Ningewaomba ndugu zangu mashia kwanza wajitokeze kwa wingi siku ya mwezi 17 ambayo itakuwa ni tarehe 15, waonekane kwanza kwenye zafa. Mashia muwepo na miharuma yenu na nguo zenu za kupendeza, mko mbele pale mnacheza zafa, mnaonekana, na upande wa kuume wako ndugu zenu Ahlu Sunna, na wao na kanzu zao nzuri na makoti yao mazuri, wamehudhuria katika hadhara ile. Wakishamaliza zafa, mje kwenye maulidi, mpige goti kwa pamoja kuonyesha umoja wetu kati yetu na ndugu zetu Ahlu Sunna. Maulidi haya tuna imani ya asilimia takriban 80 ya mgeni rasmi kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa, na tuna asilimia 99 za Mheshimiwa Mufti kuhudhuria katika hadhara hii, na tuna asilimia kubwa ya mashekhe wakubwa wa mikoani kama vile taasisi kubwa za Tanga na baadhi ya sehemu watafika. Kwa hiyo itakuwa ni shughuli kubwa na hadhara kubwa itakayofanyika mwezi wa 17. Kwa hivyo ningetoa mwaliko rasmi kwa Waislamu wote na ndugu zetu wafuasi wa Ahlul Bait wajitokeze kwa wingi, ili msipate tuhuma kwamba mashia nyinyi ni Muharram tu, mashia nyinyi na Husaini tu, hamna habari na Mtume.